Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutokea bungeni jijini Dodoma, ambapo leo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametembelea bondia Karim Mandonga ambaye alikuwa ni mgeni wa mbunge wa viti maalum Sophia Mwakagenda, ambaye pia huwa ni promota wa mapambano ya ngumi. Nje ya bunge tumempata Karim Mandonga na amezungumza namna ambavyo amejisikia kwa mara ya kwanza kuingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu pekee ambacho ametuambia Mandonga ni kwamba yeye tangu azaliwe hajawahi kuvaa suti, lakini leo ametinga na kuingia bungeni.
Bwana Dodoma, namshukuru Mwenyezi Mungu nishakuja mara nyingi sana. Ila tofauti na sasa nilivyokuja leo. Yaani nilivyokuja leo nimekuja kivingine kabisa yani. Yaani nawashukuru sana ndugu zangu Mitra Boxing Promotion, ni watu ambao wamepambania Mandonga kwa juhudi nyingi, na nimefika Dodoma kivingine na jumba la kukanyaga mpaka sasa hivi, mpaka nimefika katika jumba la bunge. Na hapa sasa hivi niko bungeni, nimekula suti.
Okay.
Kwa hiyo mara zote nilizofika Dodoma sijafika. Sasa hivi ndo nimefika Dodoma sasa. Yeah.
Suti umekula jumba moja safi sana. Ni mara ngapi unapiga ile jumba hili?
Bwana, toka nzaliwe sijaivaa suti. Bwana, nimevaa suti mimi mwenyewe nafsi yangu mpaka naiona kama imebadilika. Nimekuwa mtu mwingine, sio yule Mandonga anamjua. Ya, anajisikia burudani kiasi kikubwa sana.
Unajisikiaje?
Na Mungu awape nguvu wazidi kunivalisha masuti kama hivi yani. Ya.
Wabunge wamepiga makofi sana leo.
Nimesikia raha sana ase. Nimesikia raha kiasi kikubwa. Kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Natoa shukrani kubwa sana kwa Waziri Mkuu wa Taifa la Tanzania. Natoa shukrani kubwa kwa waheshimiwa wabunge waliokuwa Dodoma. Wote Mungu awabariki, azidi kuongezea uhai, wabunge wazidi kuongezewa CV na mataifa yetu yazidi kuwa mazuri kama walivyokuwa wazuri wabunge wao. Ya.
Ulivyovaa hivyo kujihisi kama umekuwa mbunge hivi.
Yaani nimeona kabisa kama vile nina jimbo langu yani, kwa sababu nimejisikia burudani kiasi kikubwa. Na mpaka machozi yalikuwa natamani kudondoka, lakini nilikuwa nalilia moyoni kwa sababu ni sehemu ambayo nikilia watu wengi watanishangaa, Mandonga mbona analia, kuna nini? Ile furaha imepitiliza ise.
Okay.
Ya.
Nilikuwa nakuona unatembea kwa kunyata. Hiki kiatu na mwondoko ni leo tu au ni kawaida?
Ameondoka, imebadilika. Kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Lakini sasa Mandonga mtu kazi amekutana na vitu vya buffet. Yaani vile vitu vya unyunyu sasa mzee. Sio poa. Maana ile biashara kuvaa malaba una danki danki, ile biashara imekwisha. Sasa hivi ni mwendo wa kuchemba, mwendo wa suti za kumwagika. Ya, kwa hiyo hii nimeielewa yani. Kwa hiyo Mitra Boxing Promotion, bwana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na wazidi kunivalisha madude zidi haya. Nikitoa suti naweka suti, nikitoa suti naweka suti. Au Mitra Boxing wanambadilisha Mandonga kumtoa kwenye wakati huu kumpeleka wakati mwingine. Kwa hiyo hata kesho pia mimi naamini wanaweza kumuona Mandonga sio huyo walomuona leo. Wakamuona Mandonga wana design nyingine kabisa. Na kala madude ya kigeni mpaka wenyewe wakashuka.
Mara mwisho tumeona pambano lako Kenya. Kuna pambano jingine hivi karibuni unalifanya?
Mwenyezi Mungu akipenda, unajua hasa dunia ina mambo mengi. Ya, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ila na wataarifu wakazi wa Dodoma wakae wakijua kwamba kesho ndani ya Chinangali na jambo langu nataka litambulishe ndani ya Dodoma. Kwa hiyo nawakaribisha watu wengi waweze kuja waone kama Mandonga mtu kazi. Je, Dodoma ana jambo gani lililomleta? Kwa hiyo Mitra Boxing Promotion wameweza kumleta Mandonga ndani ya Dodoma, na kesho nina jambo langu ndani ya Chinangali, nataka niwatambulishe wakazi wa Tanzania Mandonga kaja na ujio gani na ana jambo gani siku ya kesho. Kwa hiyo karibuni sana Chinangali wote ndugu zangu wa Dodoma na nchi ya Dodoma, karibuni sana.
Okay.
Wanasema ukiwa na jambo lako na ukiwa na nia, kwanza kuwa na imani na Mwenyezi Mungu, alafu kuwa na nidhamu na busara na mtu yeyote usomjua na unaomjua. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakufikisha mbali, kwa sababu kama leo bila nidhamu yangu na bila kuwa na heshima katika maisha yangu, mimi naamini kabisa nafasi niliyokuwa nayo leo nisingekuwa nayo, lakini nidhamu yangu imesababisha na Mungu mpaka leo kawaleta Mitra Boxing Promotion, wameweza kumfadhili Mandonga, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu uongozi wa Mitra Boxing Promotion wameweza kumleta Mandonga bungeni. Kwa hiyo nashukuru sana na wabunge walionipokea, na Mungu awabariki kwa nguvu zote. Yeah.
Kuna kamiksa.
Nakushawishi lakini uingie. Nakushawishi.
Ngoja. Mimi huku bungeni mambo yakiwa vipi? Unapiga sarakasi. Sasa cheki Mandonga. Sawa?
Hii nimeelewa, hii nimeelewa, hii nimeelewa kwamba bungeni wabunge hawako wamekaa kilezilezi, wabunge ni watu kazi.
Umeona Mandonga? Umeelewa hiyo? Umeelewa Mandonga? No. Watu kazi. Na tuko humu watu kazi.
Nimewaelewa, nimekubali kabisa.
Na mimi pia Mtu kazi lakini kwa fani ile nyingine.
Asante sana.
Hongera bwana.
Nimeiona.
Hongera Mandonga.
Na hii salamu zako sio leo kwamba naziona mtu kazi.
Hapana.
Nimeshaziona muda mrefu tukipiga makofi kwa miguu.
Aha.
Niliona ile balaa ile.
Hongera bwana Mandonga.
Asante sana kiongozi.
Umeisababisha tasnia hii ya boxing kufika mbali.
Na mimi nashukuru sana.
Kazana mwanangu.
Mungu kwanza awabariki kwa mlivyonipokea na jinsi mnavyonisapoti.
Asante sana.
Kwa kweli nashukuru sana waheshimiwa.
Asante sana. Asante sana.
Mungu awabariki kwa hilo.
Jina langu naitwa Flatia Gregory Masai, usio na sahau hiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Na huyu dada yangu huyu naye ni kocha wa boxing hapo, usimuone hivi.
Ya, huyu ndio promoter wetu. Ya, nimeona pambano la juzi alikuwa juhudi nyingi na kabla pambano hili alitaka nilete mimi mwenyewe.
Hapa bungeni hapa. Kila la heri. Aha.
Ya, nashukuru sana kiongozi.
Asante sana. Asante sana.
Hamna tabu.
Asante.